Nataka nikufundishe maombi ya kuanza mwaka. Maombi ya kuanza mwaka mpya au maombi ya mwaka mwingine. Maombi ya mwaka mpya au maombi ya mwaka mwingine. Huwa anafundisha umuhimu wa kumaliza mwaka kwa maombi na kuanza mwaka kwa maombi. Na leo tutakuwa tunaangalia kipengele hiki kinachosema niombeje ninapoanza mwaka. Niombeje ninapoanza mwaka. Niombeje ninapoanza mwaka. Ni swali ambalo pengine uliwahi kukutana nalo au ndo nakuuliza sasa kwamba unapaswa kuombaje unapoanza mwaka. Kama nilivyosema awali, huwa kuna namna ya kumaliza mwaka kwa maombi. Yapo maombi ya mwisho wa mwaka na nimekwisha kufundisha mara kadhaa, na yapo maombi ya kuanza mwaka pia niwahi kufundisha, kwa sababu tu ya wale ambao hawajawahi kusikia hili, naomba nifundishe tena. Niombeje ninapoanza mwaka? Niombeje ninapoanza mwaka? Namba moja, omba lile jambo baya ambalo huwa linavuka mwaka na kukufuata. Kuna wengine tayari Januari hii kuna vitu ushaona vishakufuata tayari. Mwanzo wa mwaka unapaswa kuomba lile jambo, unapaswa kuomba kinyume na lile jambo ambalo linavuka au limevuka na kukufuata. Mpaka sasa kuna watu ushaona kuna kitu nimevuka nacho. Kwa mfano umeteseka nao ugonjwa nao umevuka nao. Kuna wengine deni tayari umevuka nalo. Na naomba msikize, haya ni maisha yanayogusa wote mlio hapa. Kama ugusu eneo hili, inawezekana unatofautiana mwenzako, lakini eneo lile mimi nawahakika kuna kitu kinachokusumbua, kuna kitu usichokipenda, kuna kitu kinachokuliza, umevuka nacho tayari. Nitakuonyesha kwenye Biblia, Biblia inasemaje? Hili jambo unapogundua niko Januari na nimevuka nalo, ipo namna ya kuliondoa nao. So ninapoongea namna hii, kila mtu aanze kuangalia kitu gani umevuka nacho. Mwingine ni behavior fulani unaichukia, lakini nao imesha manifest. Mwingine ni tatizo la kiafya, tayari hata afya yako tayari umevuka nalo. Mwingine ni roho ya ugomvi, tayari Januari hii, leo ni tarehe 5, ushagombana. Sasa hii hakuna atakaye kwa, ni wewe. Wewe jiangalie maisha yako. Angalia familia yako. Ni jambo gani umevuka nalo? Maandiko yanasema kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura 20 na mstari 22. Na angalie kitu. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli. Na yule Apostle Mtalemwa akamjia mshirika leo anayemsikiliza. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako. Enenda kusanya nguvu zako ujue. Maana yake unapoondoka hapa, alikuwa anamwambia kitu cha kwenda kufanya, kakusanya nguvu zako. Kwa ajili gani? Ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Maana yake anamueleza hivi, huyu uliyepambana naye mwaka huu, mwakani ukianza tu mwanzo wa mwaka, nitakuonyesha andiko jingine nasema mwanzo wa mwaka yule mfalme anakuja kupigana na wewe. Kwa hiyo kulikuwa na shida, kulikuwa na mfalme na nguvu. Huyu alikuwa ni mfalme Ahabu, anaambiwa na nabii. Kulikuwa na mfalme anayemsumbua sana Ahabu. Maandiko anasema yule mfalme akakimbia, akaenda kujiandaa. Mfalme wa Israeli alidhani amekimbia kwa sababu ni mwoga, kumbe alienda kukimbia kujiandaa na mwanzo wa mwaka. So nabii akamwibia siri, akamwambia mfalme wa Israeli, acha kulinga, acha kucheza cheza. Huyu aliyeondoka hajaondoka kwa sababu umemshinda, ameondoka kwa sababu anakuja Januari. Toa neno Januari kwa sababu hawa hawakuwa na Januari, lakini alichomaanisha anakuja mwanzo wa nini? Wa mwaka. Na weka King James, angalia ilivyokaa vizuri. And the prophet came to the king of Israel and said unto him, go strengthen thyself and mark and see what thou doest. For at the turn of the year, the king of Assyria or Syria will come up against thee. At the turn of the year. Mwaka unageuka lini? Mwaka unaanza to 10 kuanza Januari kwa lugha yetu ya kawaida. Kwa anasema mwaka ukianza to at the turn of the year anakuja tena. So kuna kitu ambacho unapoanza mwaka unakiona hicho hapo. Nitakupa mfano. Kuna mtu hapa anataka kukuambia kwamba sisi mwezi wa 6 huwa tunazika sana. Na inakuwaga hivyo miaka yote. Kuna watu hapa wanajua kabisa ikifika miezi fulani Kwetu misiba haikatiki. Kuna watu wanajua hivyo. So hii inayofundisha hapa ni personal. Wewe ndio unatakiwa ujijue. Ujue na ujue unapoongea wewe unajua anaongelea mwezi huu. Lakini kuna wengine, kuna jambo linatokea kwenye majira au hali ya hewa fulani. Kuna mwingine kwenye majira ya joto kuna kitu kinamsumbua. Kuna mwingine majira ya baridi kuna kitu kinamsumbua. Kuna mwingine anapokuwa kipupwe au kiangazi kuna kitu kinamsumbua. Kuna mwingine anajua masika ikifika kuna kitu kinamsumbua. Sasa usikifanye norm, usikifanye kitu cha kawaida, usikifanye sehemu ya maisha yako. Maandiko yanasema kinatakiwa kikataliwe, nitakuonyesha pale. So kila mtu aangalie. Tatizo lililokuja kugundua kwetu, kuna watu wamweki record ya maisha yenu. Siku moja nilikuwa nafundisha, huwa nikasema hivi, anza kufanya utafiti kwa muda wa miezi mitatu ya maisha yako. Miezi mitatu ya kwanza. Huwa nasema hivi, ukianza kutafiti unaweza kugundua huo utafiti ufanye kwa kujirudia miezi mitatu. Simaanishi mwezi wa kwanza mpaka tatu, Namaanisha miezi mitatu. Kutokana na umeanza lini. Ukianza kufanya utafiti maana yake ufanye kwa kurudia. Huu utafiti unaweza kufanya kwa kuangalia siku. Siku ya Jumatatu kinatokea nini, andika. Jumanne kunatokea nini? Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Fanya kwa kuangalia miezi mitatu mfululizo, utagundua hizo siku zako. Kila wiki ziko hivyo. Lile jambo utakaloligundua ndani ya miezi mitatu linarudia sana kwenye hiyo siku. Maana hiyo siku yako iko hivyo. Sasa kama ni zuri, liembrace. Kama ni baya, una nafasi ya kulikataa. Tatizo tunaishi kiolela, especially Africans. We don't do research. Hapa hata nikikuuliza wewe, Ijumaa yako huwa ikoje? You can't tell me. Kwa sababu unaishi kama siku inavyokuja. Huna research ya maisha yako hata kidogo. Lakini watu wengi hapa kuna namna na huwa kuna siku njema ambayo huwa ipo. Wote hapo kuna siku njema lakini huijui. Wewe unafikiri inakuja tu kwa coincidence. Nimekupa tu mfano wa kufanya research ya wiki. Lakini kuna research ya miezi. Mwezi wa kwanza huwa kuna tukio gani? Mwezi wa pili huwa kuna tukio gani? Mwezi wa tatu kuna tukio gani? Wa nne, wa tano, hali kadhalika mpaka 12. Kama uliwahi kuwa makini na maisha yako, ulishawahi kufanya research. Lakini kama hujui unafikiri vinatokea tu. Na kama ufanye research vitakuwa vinatokea, inatokea, inatokea. Na research hii inahusisha kuna mazuri wanatokea wakati ule ule, kuna mabaya yanatokea wakati ule ule. Ukitaka ujue vizuri, angalia siku ya birthday yako, angalia matukio yanafanana sana. Kuna watu wako kwenye birthday zao, lazima kwenye birthday hiyo au amefiwa na ashtukaji. Kuna watu kwenye birthday zao lazima kuna ugomvi utakuwepo, hajawahi kushtuka. Kuna watu kwenye birthday zao lazima kuna upotevu wa pesa, hajawahi kushtuka. Kuna watu wanakuwa na mahusiano mazuri yanakufa siku ya birthday na inashatokea mara 4, mara 5, hashtuki. Na kuna pepo litakuja kwa nguvu itamtumia mchumba, mara sikuletee zawadi, mara sikuishi, na ushtuki. So unakuta wamefix. Nimekupa tu mfano wa birthday. Si lazima iwe birthday. Unakuta kuna kitu wamekifix au kilinenwa kwenye tarehe. Wewe kilinenwa siku ulipozaliwa. Wengine kwenye birthday wengi lazima aumwe. Kila birthday namkuta mgonjwa. Anasherehekea kwa sababu watu wamekuja, lakini yeye anasikia kuumwa na hajui why. The day you were born kuna kitu kilinenwa au walitight au walifunga kitu. Sasa ni mambo ambayo watu hawafanyii research haya. Hakuna kitu kinaweza kutokea coincidentally kila wakati wewe. Ni coincidence kila wakati hicho hicho. No, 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 no. Hakuna kitu cha hicho kitu kinajipangaje kwenye tarehe kama hakijapanga. Hiki kitu kiko planned. Tell your neighbor, say do research. Some of the events they are spiritually planned. Kiroho vimepangwa hivyo vitu vitokee. Sasa nisongee sana nikupe andiko. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Angalia maneno ya msingi sana. Panapo majira yale yale, tusie au a devil does. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Wakati gani? Majira yale yale. Maana kuna majira yaliisha yakaja mengine yale yale, at the same time, the same season. Yani maana yake wakati kama ule ule. Kwa hiyo Herode hapa anamwakilisha shetani, alikuwa anawasubiri kuwapiga muda ule ule, alafu hao watu walikuwa hawajashtuka, ila nitakuonyesha baadaye walishtuka, na wewe leo ushtuke.
Yes.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, majira yale yale. Endelea mbele. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea. Maana yake majira mengine alipokuja akashika mwingine.
Na kuna watu hapo majira yale yale mwanao wa kwanza ndipo alipougua akafa. Au anti yako ilikuwa ni ile ile, kaka yako majira yale yale, mtoto anko yale yale, afu amshtuki. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea, akamshika na Petro. Siku zile zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Maana yake majira gani wanataka kuzungumza? Alikuwa anafanyaga mambo katika majira yale ya mikate isiyotiwa chachu. Kumbuka katika Israeli kulikuwa na sherehe. Sherehe inaitwa sherehe ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Kwa hiyo kila sherehe hiyo ikifika, yeye anakamata watu. Kila sherehe ikifika, yeye anakamata watu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Ile mikate isiyotiwa chachu ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya maandalizi ya Pasaka. Kwa yale majira ya kukaribia Pasaka ndio alikuwa anafanyia mambo. Majira yale yale yakifika ya Pasaka, wakashtuka. Mstari wa 5. Na wewe nataka ushtuke. Nataka watu wote tusome mstari wa 5. 1 2 3. Soma kwa nguvu. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Wakashtuka. Mwambie mwenzako shtuka. Rudia mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Wakaona last year ilitokea, this year imetokea, majira kama haya haya. Wakasema no, no, no. Mwambie mwenzako na mimi nashtuka. Sikusikii. Mwambie mwenzako na mimi nashtuka. Mwaka ule ilitokea majira yale yale, nikapoteza ndugu yangu. Mwaka uliofuata vile vile. Mwaka huu nakataa. Piga kelele, nakataa.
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 Sikusikii, nakataa.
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 So mimi napenda ili kanisa likasema no, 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 no. Enough is enough.
Enough.
Wengine wanapotezaga hela majira yale yale. Wengine wanapotezaga kazi majira yale yale. Wengine mnagombanaga na mume mpaka unarudi kwenu majira yale yale. Sema nakataa.
Nakataa.
That's why we are here. Sisi sio watu tunaingia kwenye mwaka kama watu wengine, unaingia tu, unaingia kwenye mwaka unashiriki kama watu wengine. No, no, no. Huu mwaka tuna approach differently.
Yes.
Yes.
Huu mwaka lazima tuone tofauti. Lazima shida iliyokuwa inatokea iache.
Yes.
Lazima hiyo shida isimamishe. Huu mwaka utatokea tofauti.
Yes.
Huu mwaka utatembea tofauti.
Yes.
Huu mwaka utakaa tofauti.
Yes.
Mtu wa Mungu aseme amina.
Yes. Amina.
Hey, hey, naongea na watu hapa, naongea na watu. Naongea na watu, naongea na watu hapa. Naongea watu, naongea na watu hapa. Sema huu mwaka natokea tofauti. Sema huu mwaka natokea tofauti.
Huu mwaka natokea tofauti.
Sema huu mwaka naanza tofauti.
Huu mwaka naanza tofauti.
Sema huu mwaka naanza tofauti.
Huu mwaka naanza tofauti.
Sema huu mwaka naanza tofauti.
Huu mwaka naanza tofauti.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa nguvu amen.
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 Mpe mwenzako high five, mwambie hey, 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 hey. Kwa mara ya kwanza. Sikusikii. Kwa mara ya kwanza. Lile linalokutokea kila mwaka, mwaka huu hilo baya halitatokea. Mtabirie mwenzako halitatokea. Halitatokea.
Haitatokea.
Halitatokea.
Haitatokea.
Halitatokea.
Halitatokea.
Mwambie hey, lile baya linalotokea kila mwezi wa kwanza, kila mwezi wa pili, kila mwezi wa tatu, kila mwezi wa nne, kila mwezi wa tano, kila mwezi wa sita, kila mwezi wa saba, kila mwezi wa nane, kila mwezi wa tisa, kila mwezi wa 10 na ule wa 11 na hata wa 12, halitatokea.
Watano, mwezi wa sita, kila mwezi wa saba, kila mwezi wa nane, kila mwezi wa tisa, kila mwezi wa 10, na ule wa 11, na ule wa 12. Halitatokea.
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 Halitatokea. Somebody shout yeah! Katika ulimwengu wa roho, can I go deeper now?
Oh yes.
Kuna mapepo hawawezi kukushambulia hata ufanyeje. Yanasubiri majira yao. Okay. I'm not trying to scare you. I'm trying to give you elevation ili ujue jinsi ya kudili na hivyo vitu. Kuna pepo wanaweza kutuma nyumbani kwako ukaishi vizuri mpaka Desemba. Hawana muda na wewe, wanasubiri Desemba. Hawa huwa tunawaita demons on assignments. Wana assignment yao. Mapepo yana kaida kujua majira. Yesu Kristo aliwahi kwenda kuwatoa mapepo. Wakati ametoa mapepo, maandiko ya mapepo yakamwambia Yesu. Mapepo yanajitambua kuliko hata baadhi ya watu. Samahani kwa sentensi. Lakini kuna mapepo yanayojitambua kuliko watu. Wakamwambia Yesu, usitutese Bwana kabla ya muhula wetu. Yanajua muhula wao. Yanajua muhula wao kuteswa. Vile vile mapepo yanajua muhula wao waliotumwa sehemu. Yanajuaga nyakati. The Bible says Demons replied to Jesus, do not torment us before our time. Don't torment us. Usitutese kabla muda wetu. Upo muda wetu tunaujua ambao umeweka sisi kuteswa, lakini not now. Pepo wanaweza kumwambia Yesu not now. Pepo. Angalia mapepo anavyomwambia. Na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Wanamuuliza swali. Pepo hao. Mwambie mwenzako pepo hao. Wanamwambia mwana wa Mungu tuna nini nawe? Je, umekuja kututesa kabla muhula wetu? Why? Wanamwambia Yesu why? Kwa sababu wewe kama mwana wa Mungu kuna muhula umewekwa huko mbele ambapo utatutesa. Not now, leave us alone. So demons have got discernment. They know how to discern time and seasons. Kwa pepo yanajua huu ni muhula wetu, sio muhula wetu. So they know kwamba tumetumwa kwa fulani, inatakiwa ndoa yake ife baada ya miaka 4. Kabla ya miaka 4 hawana shida na wewe. Enjoy, nendeni kidimbwi, hayana shida. Mkitaka hata mdumbukie mlale huko. Yanajua kwamba hii ndoa tumeambiwa isivuke miaka 7. Ule wa 7. That's why wanasema kiburi cha kusema siendi kusali unakitoa wapi? Umekaa unaona kila kitu kiko sawa. Pengine mapepo yanasema bado miaka 2. Hiki ni kitu mojawapo ambacho kinaniogopesha katika elimu. Tuna kitu kinaitwa demonology, elimu ya mapepo. Katika kitu ambacho kinaniogopesha kwenye elimu ya mapepo ni hiki, ni mapepo yanayokuja kwa muda wake. Kwa hiyo kama muda hujafika unakuwa okay, hata ibada unaacha, hata kusali unaacha, hata kuomba unaacha. Hayana shida na wewe. Yanajua binti yule pale, yule pale tuna miaka 4 naye. So wanajua majira kwa sababu huko kuzimu wanaamua iwe lini. Kwa kila mtu amepangiwa majira. Ndio maana kila wakati lazima upangue pangue ile majira yakifika yale.
Yes.
Now, can I show you something?
Yes.
Weka Efeso. Let me show you. Efeso 6. Ha! Anza mstari wa 15. Nataka tuombe kama Paulo. Na mkifungiwa tayari miguu, mkifungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya mema, injili ya amani, sorry. Endelea. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Endelea. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao neno la Mungu. Endelea. Kwa sala zote, msikize sasa hapo. Kwa sala zote, sala ngapi? Sio kwamba umesali leo, kesho usali, leo nimesali sana, napumzika. My dear. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Endelea. 19. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nilihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Endelea. Ambao kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika mnyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi ipasavyo kunena. Endelea. Basi ninyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani Tikiko ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, awajulisheni mambo yangu. Stop there. Lakini anasema mnapokuwa mnaomba ni kwa sala zote. Kwa sababu gani? Anasema ukirudi huko nyuma ya kwamba kuna majeshi ya pepo wabaya ya katika ulimwengu wa roho. Anaposema mnapokuwa mnapambana naye ombeni kwa sala zote. Muda gani? Kila wakati. Kwa nini? Haujui ni wakati upi. So Biblia inasema kuna siku imepangwa, Waefeso 6:13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Silaha ngapi? Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kuna siku ya uovu. Siku ya uovu ni siku uliopangiwa maovu. Neno maovu manake wickedness, siku ambayo umekupangia ubaya. Swali langu na unijibu, unaijua? Sasa unalizikaje ile siku? Unajuaje ile siku umelizika ndio hiyo? Who knows? Umepangiwa Januari, June. Amini ajali. Nani anajua amepangiwa kuwekewa sumu September? You don't know. That's why every day lazima uwe askari. Hata kama ikiwa leo you are ready. Ikiwa kesho you are ready.
Yes.
Na hii siku huwa haiondolewi. Huwa ipo. Ila ikitokea unalindwa. Ndio maana Yesu akasema ombeni mlindwe na yule mwovu. Yoeli 2:25. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa niliyotuma kati yenu. Wengine ni Mungu anasema hapa alituma kwa sababu either ulimkosea, either ulienda kinyume na maelekezo yake. Lakini wengine sio Mungu, ni shetani mwenyewe. Vyovyote vile lililoharibika mwaka ulioisha, Mungu anasema anaweza kalirudisha. Nani ana imani hiyo? Nyosha mkono kulia. Nani ana imani hiyo?
Oh yes.
Sema nililolikosa mwaka huu njoo.
Mwaka huu njoo.
Yes. So Mungu anasema yale uliyokosa, yaliyoliwa, ile miaka iliyoharibika. Mimi nadii sana mwaka uliopita. Inawezekana ni mingi, lakini nadii nimeamua kuchagua mwaka uliopita ambao ndo bado na kumbukumbu nao sana.
Anasema ile miaka iliyoharibika inaweza ukapewa hivi vitu. Luka 13:8-9. Ona. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao. Kuna mti ulitakiwa uharibiwe kwa sababu hauna matunda. Iko hivi, mti unapopanda unategemea kutoa nini? Matunda. Lakini mwenye shamba alipoenda kutafuta matunda, neno matunda kwa lugha ninayozungumza leo maanake matokeo au ahadi, expectations. Kwa hiyo ile expectation ya ule mti ambayo itakiwa ionekane ni matunda. Mwenye shamba alipoenda hakupata matunda. Maandiko yanasema akataka kuharibu. Alafu akaja mtunza bustani akaanza kulia. Akasema usiuharibu. Na ukienda kule kwenye maandiko yanasema alikuja mwisho wa mwaka akakuta kuna matunda. Akataka kuukata ule mti. Mtunza bustani akaanza kulia. Akasema unaomba Bwana mwenye shamba usiukate huu mti, ila upe mwaka mwingine kama huu uliopewa. Wangapi wamepewa mwaka mwingine? Kama hujanyosha maana umekufa. Nauliza wangapi wamepewa mwaka mwingine? So yule mtunza bustani kwa nini aliomba mwaka mwingine? Ona sababu. Angalia sababu, rudisha. Angalia sababu ya mwaka mwingine. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi. Na ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndo ukate. Anasema nano, Mungu, naona natakiwa mwambie Mungu usiniadhibu. Usinikatilie mbali kazi yangu hiyo. Usiniondolee mbali hicho kipato. Usiharibu kazi za mikono yangu kwa sababu niliahidi sikufanya. Umenipa mwaka huu mwingine, basi naomba unipalilie, naomba unipe kazi, niongoze promotion, niongeze uaminifu ndani mwangu, niondolee roho ya majivuno, niondolee unyimivu, ili ukiona sijafanya hivyo, Mungu ndio utafanya mwaka mwingine. New Century Version, angalia inavyosema. But the servant answered, yule mtunza bustani akajibu, Master, Bwana, let the tree have one more year. Acha mti uwe na mwaka mwingine mmoja to produce fruit. Let me dig up the dirt around it. Acha niupalilie and put on some fertilizer. Niweke na mbolea. Ili mtu ukizaa iweje, mwenye shamba akija ale matunda. Wewe unapewa cheo mwaka huu ili uweje, ili utimize ahadi zako. Unapewa kazi ili uweje, ili utimize mambo yako. Unapewa afya njema ili uweje, ili ulipoahidi kuhubiri ukahubiri. Tusome wote Zaburi 65:11. Unono, unono ndo utele au plenty. Anaongelea mwezi, anaongelea siku, anaongelea nini? Nijibu, anaongelea nini? Umeuvika mwaka taji ya wema wako. Kwa hiyo Mungu anauchukua mwaka anauvika hivi. Umeuvika mwaka taji ya wema wako. Mapito yako yadondoza unono. Now nipe God's Word translation. You crown the year, okay? You crown the year with your goodness, and the riches overflows wherever you are. Nani kaona? Hujaona. Nani kaona? Nani kaona? Popote utakapokuwa, hata ikukute Shinyanga, ikukute Kenya, ikukute UK, ikukute South Africa, ikukute Malawi, ikukute Japani, ikukute Canada, ikukute Kibiti.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
You need to pray kwamba popote nitakapokuwa, whenever we be, Mungu aucrown mwaka na goodness. Weka hiyo version tena tusome. Anzia 10. 1 2 3. With what? Now stop there. Meaning mwaka huu, kama umenisikiza unabii wangu niliotoa tangu mapema, huu mwaka ni mwaka wa kulima.
Oh yes.
Nitaongea vizuri Jumapili, kwa sababu kuna mvua Mungu atatupa kwa ajili ya watu walime.
Yes.
Nataka mlime kwa sababu kuna mvua imeahidiwa hapo nzuri. Biblia inasema na udongo ulio na rutuba. Alafu ndo nakuja mstari wa 11. Weka 11 tusome wote. 1 2 3. And the richness overflows wherever. Wow. Wow. Hawajaona. Wow.
Utakapoenda, iwe ni ofisini, popote utakapoenda, iwe ni kwenye biashara, popote utakapoenda, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, richness will overflow.
Yes. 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 Yes.
Lakini hicho kitu kinakuwa crowned kwenye nini? Hawanisikii. Kinakuwa crowned kwenye nini? Hayo yote yanakuwa crowned kwenye nini? Yanavikwa kwenye nini? Mwaka. So this must be your prayer. Kwamba popote tunapoenda. Tena napenda neno Biblia inasema popote utakapoenda, popote unapoenda. Maana yake hii ndio inatimiza andiko, utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo. Simama tuombe. Mambo mangapi? Kwa hiyo prayer point zako zibezi kwenye mambo mangapi? Now kaa, andika sasa. Nakupa muda. Andika. Naomba kwenye TV muandikie ile mambo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nataka sasa uchukue karatasi au diary kama una karatasi. Kama una diary chukua karatasi. Andika hayo mambo ambayo yanatokana na mambo matano. Hayo mambo matano ni mwongozo tu. Hata unanisikiza kwa njia ya TV, unaniangalia kwa njia ya TV, unanifuata kwa njia ya mtandao. Huo matano ni mwongozo tu. Sasa andika vitu vyako vinavyoendana na hayo. Na ninakupa muda wa kutosha, usikurupuke. La kwanza unalikumbuka? Sasa andika yatokanayo nayo. Huu ni mwongozo. Kwa hiyo mahitaji yako unataka kuyaombea na tunapoanza mwaka. Halo. Mwongozo uwe katika hayo mambo mangapi? Matano. Yaandika hayo mambo nataka niwekee mkono, hayo mambo nataka ni yaombee. Mahitaji yako ya kwanza yazingatie yafuatayo. Mungu akuepushe na jambo lile baya ambao linavuka mwaka. Which means angalia yale matatizo ambayo umevuka nayo, yaorodheshe. Usiwe mvivu. Shetani hajawahi kuwa mvivu kukupiga. Mapepo hajawahi kuwa mavivu kukushambulia. Wewe unakuwa mvivu kuandika vitu vinavyokuhusu. Kuna mwingine ananiangalia hivi. Una kalamu, basi andika kwenye simu yako, japo sipendagi watu andike kwenye simu, lakini andika kama una kalamu. Pili, unapoandika, sio hapa, sio kuna watu wanaelewa. I don't know kama mnaelewa ninachokimaanisha hapa ndugu zangu. Sina maana uandike la kwanza hivi. Hii point ya kwanza inaweza kuwa na vitu 100, 10. Ni mwongozo, huu ni mwongozo. Kwa hiyo unaweza kuangalia yale mambo ambayo umevuka nayo mwaka. Yako inaweza kuwa 5, 6 unaiandika. 7. Halafu unakuja mwongozo wa pili. Jambo ambalo huwa linatokea wakati ule ule au misimu ile ile. Kwa mfano nimekupa mifano mingi. Kwa mfano nyakati hizi huwa kuna ugonjwa unatokea. Nyakati hizi huwa tunafiwa. Nyakati hizi huwa wanapata hasara. Nyakati hizi huwa wanaiba. Kuna kitu ambacho huwa kinajitokeza, kama unakijua kiandike. Namba 3, mambo ambayo uliyategemea mazuri kwa ajili yako, hii ni kwa ajili yako, yakaharibika mwaka jana. Kwa mfano mwingine ategemea kujenga hakuweza au hakumaliza, ajira ukupata, cheo ukupata, ilitegemea ndoa haikutokea, safari ukupata, visa ukupata. Yaani vile vitu ambavyo vitakiwa vitokee mwaka jana na vikutokea, viandike. Sio vya kubumba kichwani. Vile vitu ambavyo unajua sio, mnaelewa nyie waha? Vile vitu ambavyo unajua vitakiwa vitokee last year, mwaka jana na vikutokea. Namba 4, vile vitu ambavyo ulipaswa kufanya kwa Mungu. Hii ni tofauti. Unajua kabisa ulitakiwa ufanye kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya watu wa Mungu au kwa ajili ya wengine. Yaani wewe ulitakiwa uvifanye kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya wengine na ukufanya. Mwambie Mungu akurehemu na akupe uwezo wa kuvifanya this year, kwa kuwa hakuna ajuaye, pengine umepewa mwaka wa mwisho. Unapoambiwa mwaka wa mwisho, haina maana mwaka wa mwisho lazima ni kufa. Inawezekana mwaka wa mwisho hiyo kazi, usipofanya hivyo vitu Mungu anakunyang'anya kazi. Inawezekana mwaka wa mwisho wa uchumba, usipofanya hivyo Mungu atampa mchumba mtu mwingine. That's what I mean here. Kuna kitu utakiwa mfanyie mtu mwaka jana na ukufanya. Namba 5 ya mwisho, omba mwaka huu sawa na Zaburi 65 mstari 11. Omba mwaka huu Mungu aufunike mwaka na utele au na manono au mafuriko ya mafanikio. Sasa kwa mfano hii ya tano unaweza kuandika vitu vingi, hayo manono ni yapi unayataka. Na kukumbusha wakati unaandika, unapokuwa mvivu juu ya vitu vyako binafsi, shetani na mapepo hayajawahi kuwa mavivu. Ndio maana kila leo yanakuletea balaa. Shetani na mapepo yake hawajawahi kuwa wavivu juu ya kukumaliza. So acha uvivu. Right. Thank you so much. Now kila mtu asimame na Baba, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hawa ni watu waliokuja kwenye ibada ya maandalizi, lakini wamekuja mahali hapa wakiwa na mahitaji yao.
Yes. Oh yes.
Haya mahitaji yamegawanyika sehemu kuu mbili. Mahitaji sehemu kuu ya kwanza ni yale ambao walitakiwa kuyafanya mwaka uliopita na hawakuweza kufanya, na wamekuja hapa kwanza kwa toba, kusema warehemu kwa kutotimiza yale waliotakiwa kuyafanya, lakini zaidi wape nguvu pale waliposhindwa kuyafanya. Lakini sehemu ya pili ni yale ambao unaomba uwafanyie mapya mwaka huu. Mahitaji yote matano yanayotokana na miongozo mitano. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapoweka mikono juu ya mahitaji hayo, wengine anza kutenda leo leo, wengine anza kutenda wiki ijayo, wengine mwezi huu, wengine mwezi unaofuata, wengine miezi inayofuata.
Yes. Yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
Kufika mwisho wa mwaka patakuwa na shuhuda kubwa, patakuwa na shuhuda kubwa.
Yes. I receive. I receive.
Watu hawa hawajaenda kwa waganga wa kienyeji, watu hawa hawajaenda kwa wapiga ramli, watu hawa hawajaenda kwa wasoma nyota, wamekuja kwa watumishi wako kwa kuwa naliamini jina lako linaotumiwa na watumishi hao.
Yes. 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 Yes.
Ee Yesu, kwa jina lako wabariki watu hao na wakumbuke.
Oh yes. I receive.
Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Simple prayer like that. So unapokugusa na kugusa mahitaji yako, si unaumwa, si nini, yote yanakuwa yamegusa wakati mmoja.
Yes.
Inua mahitaji yako wakati tunamwabudu Mungu.